Miongo miwili iliyopita, Mtanzania alikuwa hawezi kuongea mbele ya Mkenya, lakini kwa sasa Mtanzania akiongea, Mkenya ananyamaza. Kama sio kunyamaza, ni kukimbilia mahakamani kwenda kushtaki kabisa. Ndicho kinachoendelea. Wakenya wamekwenda kuishtaki Tanzania kwa sheria yake mpya ambayo wameitengeneza ya kuzuia mgeni kufanya biashara ndogo ndogo ndani ya nchi ya Tanzania. Imagine, mtu atajiuliza Wakenya wameenda kushtaki nini? Wakenya wameenda kushtaki, wanataka hizo fursa za kufanya hizo biashara ndogo ndogo. Ndio wanahoja, wanasema hapa tu tuna miaka kibao tunazifanya hizo biashara ndani ya Tanzania. Kwa nini leo hii mtuambie ni marufuku kwa mtu ambaye sio Mtanzania kuzifanya hizi biashara? Jibu ni ndogo sana. Watanzania wamekuwa wanaweza kuzifanya hizo biashara. Watanzania wamekuwa masoko wanayajua sasa hivi. Zamani kulikuwa na mwavuli wa kutuzuia hayo masoko. Yaani kuna majibu mepesi sana kwamba ni kitu gani kimewafanya Watanzania leo hii wakaja na hii sababu kwamba ni marufuku mgeni kufanya ABCD, na miaka 10 nyuma au 15 nyuma hii sheria haikuwepo. Hilo ndio swali Wakenya wangetakiwa wajiulize. Watanzania wamekua, Watanzania wameshaijua dunia kwa sasa. Yaani Wakenya, ugomvi wetu sisi na ninyi una tofauti gani kati ya ugomvi wa Amerika na China? What is the difference? Kenya is like America. Nyinyi ni kama Wamarekani, sisi ni kama Wachina. Wakenya, dunia inabadilika, yapashwa na nyie mbadilike. Tunajua mna hoja, hiyo hoja yenu ya kwenda EAC kuishtaki Tanzania, mna hoja, lakini hiyo hoja yenu ni kama vile kutuingilia mambo yetu ya ndani. Kwa sababu serikali ya Tanzania inachokifanya ni kulinda raia wake, na nyie serikali ya Kenya inatakiwa nayo itengeneze muswada wa kulinda raia wake. Kama kuna fursa ndani ya Kenya ambazo Watanzania wanazichukua, kwa nini na nyie msilipize? Mtatuambia oh, kuna walala nje, sijui kuna viwete wako Nairobi. You can just kick them out of your city. You can just do it. Mbona Tanzania hajaenda kulalamika? Wakenya mnachekesha sana, lakini dunia inakwenda kasi sana. You showed us the way. Now we know the way. Why would we just keep on depend on you? Wakenya, mmeshatufundisha biashara, mmeshatuonyesha njia, tuacheni tuendelee wenyewe. Kwa nini mnakwenda kushtaki sasa? Ndani ya Kenya hamna fursa hii. Ndio maana mnazing'ang'ania fursa zetu, si ndio? Ndio mnasema free movement of people in EAC bloc. Yes, free movement, but every government must make sure they protect their citizens' livelihood. Kila serikali lazima ilinde riziki za wananchi wake. Sasa serikali ya Tanzania imeamua kulinda riziki za Watanzania kwa kutengeneza hiyo sheria kwamba biashara ndogo ndogo ni za Watanzania wazawa. Wakenya nyie mnatakiwa mjihusishe na biashara kubwa kubwa. Mimi naamini ndani ya Kenya all small businesses are being run by Kenyans individuals. I believe it all. So wa Nigeria, sijui wa Kongomani, no, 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 ni wa Kenya. Swali lingine watu watajiuliza, kwa nini ni Wakenya wameenda kushtaki kwenye East Africa Community na sio Waganda au wa Rwanda, wa Burundi au wa Kongo? Kwa sababu Wakenya ni wengi sana ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa nini Wakenya ni wengi sana ndani ya nchi ya Tanzania? Kwa sababu zamani Wakenya walikuwa kama madalali wetu. Mtanzania ulikuwa huruhusiwi kwenda kwenye soko la dunia kuuza bidhaa. Bidhaa utampa Mkenya, Mkenya akauze. Sasa hivi dunia imeshavurugika. Unaweza kwenda kuuza bidhaa yako popote pale. Huhitaji kwenda European Union market, huhitaji kwenda American market kuuza bidhaa yako. You can go India, China, Russia, Iran, wherever. Hiyo ndio dunia tulikuwa tunaitaka, sio dunia mmoja. Amerika anakaa kila akishiba anakuambia you Tanzania, you don't have good democracy. You don't need democracy to access world market right now. You are dictator, you are whoever you are, you can access world market thanks to China by disrupting the world order. Now we are in the multipolar world order. You don't need to respect America to live on this planet right now. You don't need to bow down to European Union to live on this planet right now. You can go east, south, west, any direction and you can do business. Hiyo ndio sababu tukawaambia Wakenya sasa hivi tunaweza tukarani mambo yetu pasipo msaada wenu. Zamani tuliwahitaji nyie ili tuweze kuaccess soko la dunia. Kumbuka hiyo zamani ndio mkamtukana Nyerere mkasema yeye ni mjinga, kisa Alikataa kunusa matako ya wazungu. That's the problem between that was the difference between Nyerere and Jomo Kenyatta. Nyerere alikataa kuwasikiliza wazungu, Kenyatta akakubaliana na wazungu. Sasa kipindi Kenyatta anakubaliana na wazungu, ndio Kenya ilikuwa ina run East Africa. Sasa Tanzania is running the show. You gotta believe it. I'm telling you, it's a matter of time. Nasikia Wakenya? We are running the show right now. I'm telling you the truth. Just like China. China is running the show in the world. It's not America. Ni kitu gani umenunua mara ya mwisho cha kutoka Amerika? Lakini huwezi maliza wiki bila kupeleka pesa Beijing. Umenunua nchifu, t-shirt, sijui mswaki, anything uko barabarani made in China. China is feeding the whole world. Kwa hiyo Wakenya, ujumbe ni kwamba Watanzania tumeshakuwa, tunaweza kujitegemea wenyewe. We can run all small businesses, we can run all small scale industries, we can run every stupid, stupid stuff we used to run in our country. You just go back and start to rebuild your Kenyan economy. Go back and make your Kenyan economy great again. Your economy is like American economy, it's just dying, like American is dying in a world level. So in East Africa, Kenya is losing its power and it's losing to Tanzania. So why don't you go back and start to reshape your economy again? Huh? Kwa nini mmekwenda kutushtaki na sio Uganda wala Kongo wala Burundi? We are grown us now, we can do our stuff. Huo ndio ujumbe tunaweza tukawaambia Wakenya. Acheni makasiriko. Kweli mlitusaidia, lakini tumeshakuwa, okay? Wakenya, wacheni roho mbaya bana. Tumeshakuwa sasa hivi. We can do our stuff by our own. Go back and reshape your economy, please. Go and revive your dying economy. Go and make your economy great again because it has lost its power. By the way, sisi ni marafiki, ni majirani. Maybe the government might sort out the problem or the differences and we can still communicating, trading, just kama zamani, okay? Wakenya, Watanzania.
Maforena wote wageni nchi kutoka nchi ya kigeni watoke wasifanye kazi Tanzania. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo la kushangaza na hatuelewi kwa nini aseme namna ile. Yeye amekuwa akiabduct kutumia authority yake wa Kenya hususan wakereketwa wakienda Tanzania. Tumwambie Rais Ruto, haina haja tulazimishe ndoa hii, haifanyi kazi tena. Mtanzania basi hataki Mkenya, hataki maforena, na tumeishi nao kwa East Africa vizuri miaka nenda miaka rudi. Hapa Mombasa Watanzania wengi chungu nzima, wauzaji manjugu, omba omba barabarani, EPZ, magari mabasi unayaona haya, wengi ni Watanzania. Masafa, magari ya masafa wengi ni Watanzania, na tuna kinyongo nao. Sisi kama wapenda amani na kama watetezi wa haki za kibinadamu twasema is high time now Kenyan watoke Tanzania. Kenyan High Commission ifungwe. Hatuoni need ya sisi kulazimisha uhusiano. Kama Mama Suluhu ameamua kuwa ni vita hivi, basi hatuoni haja ya sisi kujilazimisha kukaa Tanzania ama kufanya kazi na Watanzania.
Mama Suluhu alisema hivi, hapa tunataka watu wenye biashara kubwa ndio waje Tanzania, sio wale walioko nchi zao wakaja kung'ang'ania vile vidogo tulivyo navyo pamoja na wananchi wetu. Biashara hizi ndogo zinaweza kufanywa na Watanzania. Kuna haja gani mtu ahame nchi yake na kuja kutujazia huku, ili hilali hatusaidii kiuchumi kwa namna yoyote ile? Kama una mtaji wa kufanya biashara kubwa, kuwa tu mteja, usifanye biashara za reja reja. Unajua Bwana Spika, huwa iko sheria ambayo inasema kila nchi inataka kama investor. Ukija kama wewe umetoka Tanzania, umetoka Somali, umetoka Uganda, ukiingia hapa Kenya kama investor, huwa kuna sheria unafuata. Na nafikiri kitu ya kwanza ukiwa hapa Kenya, kama wewe ni umetoka huko na unakuja fanya biashara, sheria huwa inataka uregister company, a limited company, sio proprietorship. Unafungua kama kibanda ya kuuza bucha yako unaita so and so and so and so, it's not ambao sio limited company. Yatakana unakuja unafungua limited company, na inamaanisha kufungua limited company huwa pale tayari ushaajiri watu, watu washapata kazi na ajira washapata, na pia unalipa ushuru katika serikali. Hiyo ndio kusaidia nchi. Lakini hii haja Watu wanatoka huko wanakuja huku, wanakuja wanafanya biashara za kushona viatu, za kushona nguo. Hii ni kama kuleta unnecessary competition, kwa maana biashara hii inaweza ikafanywa na mwenyeji hapo. Mama Suluhu ako sawa. Ina haja gani utoke Kenya uende Tanzania uende kufanya biashara ya kushona viatu? Ina haja gani? Si viatu ungeshona huku kwenu? Vile vile ina haja gani Mtanzania atoke kule kwao akuje hapa Kenya aje afanye biashara ya kushona viatu? Kwani Kenya hakuna watu washonaji viatu? Ama hajafanya biashara ya kushona nguo? Kenya hakuna washonaji nguo? Ama hajafungue buchari? Kenya hakuna mtu anaweza fanya buchari? Ama afungue wholesale? Kenya hakuna mtu ambaye anaweza kuendesha duka la wholesale? Hiyo ni upuzi mtu. Kwa hivyo mimi naomba namna hii. Hiyo Mama Suluhu amesema ni kitu sawa kabisa. Na kama Wakenya, ningependa pia Wakenya tufuate wembe huo. Kwa maana hata hapa tumeona hiyo mambo iko. Kuna wageni wengi ambao wako hapa wanafanya zile biashara ambazo wenyeji wangefanya. Na hii ni kuleta necessary competition. Kitu ya kwanza wanatutia hasara, sababu kama ni matibabu wanaenda katika hospitali zetu, wanatumia madawa yetu ambayo yashakuwa subsidized na wao pia wanatumia.
Tuelimike, tusiwe wasomi.